Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe habari ya Yesu Kristo na pia nitaje habari ya wivu. Yesu Kristo ni upendo na ni njia na uzima wa milele. Biblia inasema kwamba enendeni kote duniani mkatangaze jina langu, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Biblia ikasema kwamba enendeni mkatangaze ulimwengu kote, mkafungue waliofungwa, mkawaombee wagonjwa, mkawaombee uponyaji na wakapona. Lakini leo hii wivu imepanda sana. Wachungaji wengi wanapoona mtumishi wa Mungu anatumika kuponya, wanainuka wanampiga vita. Na huyu anampiga vita unakuta ni mtumishi, huyu anampiga vita unamkuta ni mchungaji mzuri, mchungaji ambaye aliyeinuka akafika viwango vingine, leo ndiye anayempiga vita. Nataka niseme ya kwamba huu mchungaji anampiga yule mwingine vita, sio ni kwa sababu anampiga vita kwa sababu ya roho ya wivu. Hii roho ya wivu haijaanza leo. Hata ilikuwa wakati Yesu alipowekwa makaburini, walipoenda asubuhi wakapata Yesu amefufuka, hayuko makaburini. Wakasema na tuseme hivi, watu walikuja usiku wakamuiba wakaenda. Lakini bahati mbaya wakiendelea kuongea, malaika akatokelezea akawaambia, munaye mtafuta ameondoka makaburini, hayupo tena, ameshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu ambao ni watumishi wazuri, wameinuka, wako na mabrado, wanaendesha magari mazuri, wamesahau. Wakati utainuliwa mtumishi wa Mungu, kiburi itakupanda. Kiburi kikupanda, roho ingine inaingia. Wachungaji wengine sasa wako karibu na wewe, na wao, wewe kiburi kikupanda, wao wanapandwa na wivu, wanaanza kukupiga. Kwa hivyo leo nataka niseme ya kwamba injili ya Bwana ingekuwa imeenda mbali, ingekuwa watu wamepona, watu wangekuwa wamefunguliwa wengi sana. Lakini wivu, yule anauza maji, yule anauza vitambaa, yule, yani mmeanza kupigana nyinyi kwa nyinyi. Kumbuka Eliya aliacha kitambaa, Elisha akakitumia. Wachungaji, inua huyo mchungaji mwingine. Ubaya unampiga vita, utaki aendelee, unamuinukia, utaki aendelee, unamsema, utaki aendelee. Leo nimekubali nije nikawaambie mfunguliwe popote mlipo kwa jina la Yesu. Mungu awabariki na muache wivu, tueneze injili. Namba 2, ugonjwa ambayo imetesa watu ulimwengu kote ni ugonjwa wa wivu. Unaona mwenzako anaendelea, unabebwa na kiwivu, unamuombea mabaya, na unatengeneza maombi, unamuombea vibaya, unamuombea aishe, unamuombea asiendelee, unamuombea ateseke, unamuombea ahangaike juu ya wivu. Nakwambia leo, simama kwa maombi, tuombee yule ambaye Mungu amemuinua, nasi tumuinue. Watumishi wa Mungu nimeona vile wanafanya kazi. Unakuta leo mtumishi wa Mungu Ezekiel ameombea watu wamepona, hata mimi nikiona amepigwa vita. Unakuta Wore ameombea, wanasema yule ni muongo. Sasa mimi nimekuja kushindwa, wa ukweli ni yupi? Kama huyu ni wa uongo, huyu ni wa uongo, wa ukweli ni yupi? Kwa hivyo shetani peke yake anafanya kazi, shetani peke yake. Kwa hivyo Mungu wetu hana nguvu. Nimeona mpaka wachungaji wanapigana vita kwa wao. Jicho la tatu linainuka linapiga wachungaji. Freemason inainuka inapiga wachungaji. Yaani wachungaji tunapigwa na kila mmoja. Lakini leo naomba Mungu awabariki sana wale mnatupiga vita. Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo natushukuru Mungu. Kwa hivyo sisi hatuna shida na wewe, endelea kufanya vile unavyofanya. Roho wa Bwana amenituma kwenu nikuombee unayemhitaji Kristo kwa kweli na tukufungue. Sisi wachungaji mnatupiga, tumetumwa tutangaze ujumbe na tuondoke. Mungu awabariki na watende mema. Na sijasema kwa ubaya, ila kupiga mtumishi mwingine ni jambo mbaya sana. Nawaombea watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wote mnaofanya kazi ya Mungu, Mungu wa maajabu awabariki na watende mema. Muombea mtumishi wa Mungu anafanya kazi sana, Evangelist Ezekiel pale Mombasa, anayefanya kazi nzuri. Mungu akubariki na akutende mema. Wote wale mliofanya kazi. Ng'ang'a nilimuona akiombea mtu mdomo ilikuwa imeisha akapona, nikiona na macho yangu. Nakupenda sana kwa mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu Bishop Peter Thiong'o, nawapenda sana kwa neema ya Mungu. Mungu awabariki na watende mema. Na inaitwa Apostle Geoffrey Ondieki. Mungu wa maajabu awabariki na wainue viwango vingine. Shalom, shalom.